Na haiwi muumini kumuua muumini ila kwa kukosea. Na mwenye kumuua muumini kwa kukosea, basi amkomboe mtumwa aliye muumini, na atoe diya kuwapa jamaa za maiti, isipokuwa waache wenyewe kuwa ni sadaka. Na akiwa ni jamaa wa maadui zenu, hali yeye ni muumini, basi ni kumkomboa mtumwa aliye muumini. Na ikiwa ni miongoni mwa watu ambao pana ahadi baina yenu na wao, basi wapewe diya watu wake, na akombolewe mtumwa muumini. Na asiyepata, basi afunge miezi miwili mfululizo kuwa ni toba kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Na mwenye kumuua muumini kwa kukusudia, basi malipo yake ni Jahannam, humo atadumu, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia na amemlaani na amemwandalia adhabu kubwa. Enyi mlioamini, mnaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi hakikisheni, wala msimwambie anayekutoleni salamu, wewe si muumini, kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia hii, hali ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu zipo ghanima nyingi. Hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, na Mwenyezi Mungu akakuneemesheni. Basi chunguzeni sawa sawa, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Hawawi sawa waumini wanaokaa tu wala hawana dharura, na wale wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Mwenyezi Mungu amewatukuza cheo wale wanaopigana kwa mali yao na nafsi zao kuliko wale wanaokaa tu. Ingawa Mwenyezi Mungu amewaahidi wote mashukio mema, lakini Mwenyezi Mungu amewafadhili wanaopigana kwa ujira mkubwa kuliko wanaokaa tu. Ni vyeo hivyo vinavyotoka kwake, na maghfira na rehma. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu.